Sasa hivi pia inapofika swala la tembo kuathiri wananchi kwa maana ya kuathiri maisha yao, lakini pali na pamoja na mali zao, wizara imeweka mkakati. Sasa hivi swala la tembo sio la TAWA peke yake, kwa sababu TAWA pia kama unavyojua, umekwisha lisema hapo awali kwamba tuko wachache, tuko na vifaa, hatuwezi kuwa kila mahali hapa nchi na wakati wote. Pale Mvomero kuna mashamba pori mengi sana, watu wana mashamba pori kwa maana kwamba ni mapori ambayo hajaendelezwa, lakini ndani ya hayo mashamba pori pia kuna mashamba ambayo yameendelezwa ambayo yanalimwa vyakula vitamu kama matikiti, matikiti maji na vingine. Sasa tembo wanahama, hawataki kurudi Mikumi National Park, wamehamia kwenye vijiji. Kwa hiyo wale wanyama pia sisi tunawaangalia, ndio maana unakuta kwamba kila mahali ukisikia tembo wamefika wanasema TAWA wako wapi? Kwa hiyo wizara kwa kuliona hilo imesema pana, kwa vile hawa wanyama hawana mipaka, taasisi zote zinazohusika na uhifadhi ikiwemo TANAPA na Ngorongoro pia waingie kwenye swala la kudhibiti tembo na wanyama wengine kama viboko na mamba, kwamba kama changamoto iko wilaya ya Bunda au wilaya ya Tarime, na tunaangalia ni taasisi gani iko jirani pale, kwa sababu huwezi ukawatoa pengine TAWA ambao wana pori labda huku Manyoni waende wakahudumie wananchi wanaoathirika na tembo wilaya ya Tarime. Inakuwa ni matumizi mabaya ya rasilimali ya umma, lakini pia unaweka huduma mbali na wananchi na hivyo huwezi kupunguza madhara. Kwa hiyo sasa hivi wizara ina mkakati ambao unajumuisha taasisi zote na wadau wengine kuhakikisha kwamba changamoto ya wanyama wakali na waharibifu kama tembo inasimamiwa kwa pamoja.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.